Ambao wametuahidi kujiendeleza sisi wenyewe.
Kwa kweli ni Valentino mapema kwa wajane hao kutoka eneo hilo la Kakamega. Na kaunti ya Migori imeorodheshwa kama kaunti iliyo na uwezekano mkubwa wa kushuhudia ghasia. Hali hii inatoa nafasi kwa viongozi wa kidini kuhubiri amani pamoja na kupigania haki za binadamu. Kutokana na hili, viongozi wa dini wamepewa mafunzo yatakayowasaidia kuwa na ujuzi utakaowasaidia kutoa ujumbe za amani pamoja na jinsi ya kuripoti visa vya unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu.
Identified Migori as a conflict hotspot, and we realized that religious leaders play a very vital role when it comes to preventing conflict. So we decided to do a training of religious leaders on peace messaging and reporting pathways of torture and related violations, which had to encompass women, youth, and persons with disabilities.
Abduction is an issue. This is something that we must add our voice as the clergy and even to the toppest stakeholders, the President, His Excellency Ruto, and the arm of government, that this is a concern of the community that our young people are being abducted, and the solution seems to be very slow. Something needs to be done in Migori, in every county, so that our nation, our community should be a cohesive one. We live in peace and we see the progress of our children.
My message to youths out there, let youths stand to embrace what is known as peace. And peace begins with yourself. So the youths should come together and work together with the religious leaders. Youth must be good listeners. They must listen to us as parents.
Dhana potofu.